Maji, karibu tena katika kipindi hiki kipya kabisa cha This Morning na Susan. Ni mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven na naongea kutoka kwenye studio zetu za CS zilizoko Mikocheni, Dar es Salaam. Kipindi hiki kinakupatia dondoo mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupambana na maisha yako ya kila siku. Kinapatikana kwenye online TV yetu ambayo ni CS Online TV. Jamani, mkiingia huko don't forget to subscribe. Subscribe jamani, mpate mambo mazuri mazuri pindi tu yanapotokea. Sasa basi, nisiwacheleweshe sana, nimewaletea tena leo dondoo nzuri sana kuhusiana na usafi wa mikono. Usafi wa mikono kwanza ni kitu gani? Maana watu wengi wanauliza what is it? Ni kitendo cha kusafisha mikono kwa madhumuni ya kuondoa mchanga, uchafu na vijidudu. Lakini hivi ni kwa nini tunasafisha mikono? Maana kuna watu wengine wakijiangalia hivyo wanasema mikono yangu mimi ni misafi, au mwingine napangusa hivi kwenye suruali au sketi, sasa mimi niko safi. Lakini ni kwa nini tunasafisha mikono? Magonjwa mengi sana ambayo yanaambukizwa, yale ya kuambukizwa, yanaenea kwa kutokuosha mikono ukitumia sabuni na maji safi yale yanayotembea. Kwa sababu mikono inapokuwa michafu, yani hujaisafisha vizuri, ni rahisi unakuta unagusa kwenye meza, viti, glasi, unamshika mtu, mpaka zile toi za watoto unazishika, reli za ngazi na kadhalika. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anapokuja akashika sehemu hizo, ni rahisi sana kuambukizwa. Kwa hiyo anachukua mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu. Lakini ukiosha mikono yako kwa sabuni, kunasaidia kuondoa vile vijidudu kwenye mkono, mikono yako ile. Hii husaidia kuzuia maambukizi, kwa sababu unakuta ukishika kitu ambacho kimekuwa affected, labda mtu alikuwa hajasafisha mikono, ni rahisi kushika mdomo, macho, pua. Kwa hiyo unaambukizwa mapema. Na magonjwa ambayo ni hatarishi ambayo unaweza ukayapata kwa kutokuosha mikono ni kuharisha, magonjwa ya mapafu, hepatitis A, mafua na kadhalika. Sasa basi, unaoshaje mikono hiyo? Kwa sababu nayo hiyo imekuwa ni changamoto kweli kweli. Unatakiwa kulowesha mikono yako na maji safi ya bomba. Ukishaloweka maji hakisha yanatiririka, zima bomba lako, chukua sabuni, fikicha mikono yako. Hakikisha unasugua mpaka migongo ya mikono, katikati ya vidole na chini ya kucha zako, angalau kwa sekunde 20. Sio mtu unaingia tu rrr, umetoka, hapana. Lakini kabla hujafunga bomba lako, hakikisha pia umelimwagia maji, kwa sababu kumbuka, unapofungua mikono yako inakuwa michafu. Kuhakikisha na bomba lako ni safi wakati unalifunga. Usisahau kukausha mikono yako kwa kitambaa safi. Usimalize kunawa mikono ukaanza tena kufutia tena kwenye nguo zako, hapana. Lakini ukikosa sabuni, hata majivu vile vile yanasaidia. Watoto wadogo jitahidini kuwafundisha kila wakati. Lakini vile vile jamani, kumbuka kuna haka katabia mnakokajua, mnaosha mikono kwenye beseni hivi ti, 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 ti. Mkimaliza kula mnarudia tena maji yale yale. Sio vizuri, kwa sababu unakuta unazungusha bakteria umo ndani kwa ndani. Unakuta kabla ya kula unatumia, baada ya kula unatumia hayo hayo. Sio sahihi. Unatakiwa kutumia maji yanayotiririka. Ni muhimu sana kwenye usafi. Sasa ni muda gani wa kuosha mikono? Sababu nao hiyo ni muhimu sana. Kwanza kabla na baada ya kula. Kabla ya kula osha, baada ya osha. Ukitoka maliwatoni ni muhimu sana kuosha mikono yako kabla na baada ya kupika. Lakini vile vile kabla ya kumuona mgonjwa na baada ya kumuona mgonjwa. Lakini kwa wale wenye watoto ni muhimu sana unapombadilisha mtoto wako nepi kuosha mikono yako vizuri na iwe ni safi na salama kabisa. Lakini vile vile ningependa kuwasihi wadada, jamani, tunapenda hizi kucha ndefu, ni nzuri kweli kweli, zinawaka, lakini sio nzuri sana kwenye usafi wa mikono yetu, kwa sababu hata ukiosha mikono yako bado vile vijidudu vinabaki kwenye zile kucha ndefu, na vile vile inasababisha kuharibu hata watoto wetu, kwa sababu unamshika mtoto unampa chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sawa, hata kama unaweka kucha zako kwanza zisiwe ndefu sana, Lakini baada ya kumaliza shughuli yako special, jamani, kata kucha zenu. Unajua kucha kwanza zikiwa fupi zinapendeza jamani, na unakuwa una confidence ya kufanya vitu vingine. Lakini natumaini jamani mmefurahia. Haya ni machache tu, yako mengi sana, lakini kwa kifupi ni kwamba ukitumia mbinu hizi kusafisha mikono yako, kwa kweli magonjwa yote yanayoambukizwa na kutokusafisha mikono utakuwa umeyaepuka kabisa. Mpaka wakati mwingine, nikutakie wiki njema. Ni mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven. Asanteni sana na kwaherini.